Kwa takwimu za miaka kuanzia 2015 16 tumekuwa tukiongeza idadi ya wageni katika maeneo yetu. Kwa mfano, kwa mwaka 2015 16 tulikuwa na jumla ya wageni 567,000 na tulipata mapato ya shilingi za Kitanzania bilioni 70.9. Tulipofika mwaka 16 17 tulipata jumla ya wageni 601,000 na mapato ni bilioni 102. Ilienda hivyo mpaka 2017 18 tulipata wageni 644,000 na mapato bilioni 129. Tulipofika 2018 19 tulipata jumla ya wageni 710,000 na mapato bilioni 144. Tulipata 18 19 tulipata jumla ya wageni 707,000 na mapato bilioni 123.9. Tulipofika mwaka 2020 21 tulipungua, tulipata wageni 191,000 na mapato kiasi ya bilioni 31. Ni kipindi cha Uviko. Na ilipofika mwaka 2021 22, kwa maana ya mwaka wa fedha uliopita, tumepanda tukapata wageni 425,000 na tulipata mapato ya kiasi cha shilingi bilioni 100 bilioni 91.1, takribani kaya 22,000. Ukipiga kwa hesabu ya niseme haraka haraka, kwa kufanya tunaita ile kiwango, bahati basi pate neno lake zuri, kwa wastani inahitajika karibu bilioni 700 kuweza kuwahamisha. Lakini wasema maendeleo pia ni gharama. Kwa sisi tukiangalia, hata kama itatumika hiyo bilioni 700 sio tatizo sana, kwa sababu uwezo wa Ngorongoro kuzalisha baada ya muda mfupi utakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo faida zinakuwa ni kubwa zaidi kuliko hiyo bilioni 700.